Ajali ya gari imesababishia kijana Shedrack Kihombo kulala kitandani kwa zaidi ya miaka 4 tangu mwaka 2015 huku akipoteza matumaini ya kurejea katika hali yake ya kawaida. Ukosefu wa fedha za matibabu ndio sababu pekee inayomkatisha tamaa Shedrack, hali inayomfanya kushindwa kuendelea na matibabu ingawa umri wake unamshawishi kuinuka kufanya kazi. Tatu Abdalla anatupitisha katika Hadubini.
Ilikuwa ni mwezi Juni tarehe 14 mwaka 2015, siku iliyobadili maisha ya kijana Shedrack Kihombo. Ni ajali iliyotokea mjini Moshi mkoani Kilimanjaro baada ya kugongwa na gari.
Nilipata ajali ya gari, kugongwa na gari nikiwa na bodaboda nikiwa Moshi ninapofanyia kazi. Hivyo ikanipelekea kulala chini toka mwaka 2015 mpaka sasa. Nilikaa hospitali ya KCMC pale miezi 8. Nikaja nikatoka nikahamia Dar es Salaam katika tiba mbadala za kuchua. Kule nilienda nikafanya mazoezi miaka 2. Nikapata uwezo wa kuweza kukaa, ila vidonda ndivyo vilivyonirudisha nyuma.
Hapa ni katika kijiji cha Isindagosi wilaya Wanging'ombe mkoani Njombe. Shedrack amelala hapa kwa zaidi ya miaka 4 akiuguza majeraha aliyoyapata.
Kwa hiyo ikawa kule nimekaa nikawa nimeshindwa, nimekosa hela, hela imeniishia. Ikabidi nirudi nyumbani Njombe. Kwa hiyo nimerudi nyumbani Njombe, kwa hiyo vidonda vile kuikawa ni kutibu nyumbani. Kwa hiyo uwezo ule wa kukaa tena nikawa nimeshindwa, ikawa ni kulala muda mrefu. Ndio viungo vyote vikaanza kukaza. Kiuno na miguu vikawa vimekaza.
Msemo wa kula chako lakini cheka na wenzako unaeleza kuleta uhalisia kwa kijana huyu.
Rafiki majirani hapa hapa wanashajua kwamba labda saa 4 au wakishaona kuna jua tu wanakuja hapa nyumbani kwamba kuulizia vipi anatoka, wanitoe nje tu na mimi niotee jua. Jioni wananirudisha ndani basi. So nakuwa nimesharudi ndani basi, nakuwa nalala tu ndani na kuja asubuhi mpaka waje wanitoe. Bila kunitoa basi siwezi kufanya kitu yoyote, ninakuwa nimebaki humo humo ndani mpaka muda watakapopatikana watu wakuja kunitoa wawili watatu ndo nitolewe nje.
Alikuwa kijana mwadilifu, mpambanaji, mwenye kujali wazazi. Sasa mpaka hapo naona sasa amefika mahali amekosa msaada, na kila unavyomuona amelala hivi ni muda mwingine mzee mwenyewe peke yake hawezi kumuingiza, labda mpaka fanya labda kutupigia simu majirani kwamba tusaidiane kumuingiza ndani. Ndio hivyo tunaomba tu mtu mwenye mapenzi mema anaweza kumsaidia ili aendelee na matibabu.
Mtazamaji, siku zote unaambiwa tenda wema uende zako. Kijana Nixon yeye ni mlemavu wa macho, lakini urafiki uliodumu wakati huo na Shedrack kwa sababu ya kumsaidia kupanda magari enzi za afya yake, na yeye akaona bora alipe kwa kumsaidia kumkutanisha na Hadubini.
Nimfahamu kwa muda mrefu toka kipindi hicho mimi nikiwa nasoma shule ya msingi Mji Mwema, yeye akiwa konda kwenye daladala, mara nyingi akiwa amenisaidia sana kwa maana ya kunikampani wakati mimi sina hata nauli, amenisaidia na kunipeleka shuleni wakati narudi mara nyingi sana. Lakini ikafika kipindi tukawa tumepotezana. Mimi pia 2007 nikapata changamoto ya kutokuona. Kipindi chote hicho kutoka 2007 mpaka 2019 tukawa tumepotezana, sielewi mwenzangu yuko wapi. Katika kwamba yeye akawa ameelekea huko Moshi, mimi nikawa bado niko Njombe, nikawa nimeenda shule za Siongo. Lakini 2019 nikawa nimekutana naye kwa mara nyingine, yeye akiwa tayari tena, mimi namsimulia kwamba mwenzako nilikutana na changamoto tena ya kutokuona, na yeye pia ananisimulia kwamba nilikutana na changamoto ya ajali ambayo imenifanya leo nimepata stroke, siwezi kuamka, mikono imekaza, kiuno pia kimekaza. Lakini kutokana na ile kunisimulia kwamba alienda KCMC akazunguka hospitalini, situation kwamba haikubadilika, kwamba hakuweza kufanikiwa, kwamba karudi kwenye hali yake ya kawaida ikashindikana. Basi nikamwambia mwana, ndugu yangu, mimi mwenyewe financial siko vizuri, kwamba sina uwezo wa kukusaidia, lakini nitakachokusaidia ni kuona namna gani tunaweza kupambana mimi na wewe kupata wadau wa kukusaidia wewe ukaja kurecover, at least ukaweza hata kukaa. Tunaamini kwamba ukiweza kukaa at least hata kwenye baskeli unaweza kukaa, mtu akakusukuma, maisha mengine yakafanya nini, yakaendelea. Mwenzangu akaniambia, bwana, kuna kitu kinaitwa Hadubini.
Kwa kinaruka kwenye TBC, nikamwambia anyway, nione namna gani ya kutafuta TBC ili at least tuweze kuona namna gani TBC wanaweza kutusaidia kutufikia wadau wengi wengi zaidi, kwa sababu pia TBC ni mtambo mkubwa, unafikiwa na watu wengi, unawafikia watu wengi. Basi naamini kwamba tunaweza kufanikiwa kwenye hii changamoto tuliokuwa nayo.
Hali hii inaporomosha uchumi wa familia hii ya mzee Kihombo, ambapo sasa wanakosa hata fedha za matibabu.
Tunaomba kwa yeyote mwenye mapenzi mema aweze kutusaidia kwa chochote kile, ili tuendelee kuhangaika naye kwa kumpeleka kwenye mahospitali mbalimbali. Manake sisi saa hizi kwa kweli tumekuwa na hali ngumu, hatuna uwezo wote ule. Manake na watu wenyewe tuko ni wakulima, mahindi vyenyewe bila mbolea huwezi kuvuna. Na sasa hatuna hata hela za kusema unanunulia pembejeo ulime hivyo mahindi eka nyingi uweze kumudu hata kupata chakula tu inakuwa kidogo ni taabu.
Siku zote imani huzaa matunda. Unapoamini jambo fulani litakuwa kupitia Mwenyezi Mungu, hakika huwa. Na hayo ndiyo matumaini ya kijana.
Ninachoomba tu ni kwamba niweze tu kurecover, niweze kukaa, maisha mengine yaendelee tu, niweze kujitegemea mwenyewe tu, kwa sababu kila kitu kutegemea kufanyiwa ni kitu ambacho kinanifanya mimi nakuwa na stress kichwani, yani akili inakuwa ni mawazo mpaka inasababisha mwili unakuwa na maumivu tena mengine.
Kutoka hapa na msaka daktari ambaye ni mtaalam wa matibabu ya viungo. Kubwa hasa ni kutaka kujua watawezaje kumtibia kijana huyu.
Kulingana na shida yake hiyo, tukishafahamu kwamba anahitaji huduma za utengamavu, tunampangia hizo huduma. Na kwa kawaida hapa kwa watu wazima tunafanya huduma ya utengamavu sesheni mbili, na sesheni moja ni shilingi 7,000. Kwa sesheni mbili kwa siku ni shilingi 14,000, na mahali pa kulala ni shilingi 6,000. Kwa ujumla kwa siku kwa gharama za matibabu ni shilingi 20,000.
Hapa nilipo ni katika chumba cha kufanyia mazoezi katika kituo hiki cha utengamavu cha Inuka, na Shedrack Kihombo anaamini akifikishwa katika kituo hiki anaweza akapata nafuu, akasimama mwenyewe na kutembea na kuweza kufanya shughuli zake za kiuchumi. Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Tatu Abdallah wa TBC.